Wanabunge wa Jacaranda na vijana hoye,
Oi.
vijana wako, vijana woye.
Oi.
Mimi nasema siku ya leo niko na furaha kwa sababu niliona kitu ambao tangu uhuru tujaona hiyo kitu kama naingia kwa mkono yetu.
Finance, sema finance.
Pesa, pesa, pesa.
Sema finance. Finance.
Unajua kitu naleta sisi Nairobi hapa ni
Pesa.
na tunashukuru Ruto kwa kufanya hiyo, na tunaangalia tufanye kazi na wewe na mambo ya wale anaiba pesa ya serikali
Na wameiba tangu.
tangu, kama unajua uliiba pesa ya serikali, saa hii Mbadi usikubali mtu aibe pesa, sababu wewe ndio umewekwa macho hapo ya kuangalia watu wa Kenya kwa tabu ambao wako naye. Mimi
Wale ambia.
pesa ni ngumu. Vijana oye!
Oi.
Mimi wengine alikuwa na jana alikuwa na guruma hapa ati kama ati Raila mbaya babu mbaya na babu sio mbaya na Raila sio mbaya na Wakenya sio mbaya.
Ni nani huyo alipinga Raila?
Ile maandamano ambao wale alikuwa nafanya maandamano nilijiunga na hao na nikatangaza hapa, mimi pia ni Gen Z, nilitangaza hapa. Na sasa leo Gen Z, we hata kama unamaita maandamano kesho, ujue saa hii Wajaluo ndio na Waluhya ndio nakuaga mbele kwa maandamano, na nyinyi ulijaribu na watu wa Kibera akasaidia nyinyi hawa wakaingia parliament, ukasema ati sasa nyinyi ndio ulifanya kuliko vile tunafanyaga.
Lakini leo leo
Lakini ujue ni Wajaluo ndio aliingia parliament, sio nyinyi wa Kikuyu. Na Waluhya ndio aliingia parliament, sio nyinyi wa Kikuyu. Na mimi nasema mimi ni mzee, nimeona mingi, na saa hii ni Gen Z. Na Gen Z tuko na nyinyi, lakini saa hii endeni kama unaangalia, kama unaenda tu bila kuangalia utaanguka ndani, kwa sababu mambo sasa itakuwa tofauti.
lazima
Na tumeshukuru Raila Odinga, na nikasema Raila, kama tutakuwa kwa uchaguzi ingine, uangalie unominate Maurice Agola, kwa sababu Agola amefanya vile unajua mpaka ukatoka kwa detention, na uangalie ku nominate Ida Odinga kwa sababu Jaramogi Oginga Odinga alisema tupiganie mpaka kutoke detention, na tukachukua karatasi tukaandika town hapo. Maandamano yetu alikuwa kila siku kila siku kila siku mpaka Raila akatoka detention.
mpaka usiku wa manane.
Sio kama hii ya Yesu, kesho unapumzika, kesho ingine. Ilikuwa mpaka Moi akaamua hii mambo ni mbaya, wacha nitoe Raila. Moi aliamua na tukatoa balozi ya Uingereza ambao alipinga sisi, tukatoa tukapeleka ng'ambo ile, akatoka kwa ofisi yake huko karibu na City Hall. Alikuwa sio michezo. Vijana oye!
Oi.
Basi vijana simameni na Raila Amolo Odinga, na tutaungana na Raila siku yote. Asanteni.
Asante mzee. Asante sana. Asante sana Mr. Speaker na president wetu wa mwananchi ya bunge ya Jacaranda.
Leo hii nimeona kuna furaha na kuna wengine wako na huzuni. Kuna wengine wako na huzuni. Tunakumbuka wakati wa mwaka 2002 kuna mzee baba alikuwa anamtetea. Alikuwa anamtetea akiwa ng'ambo, baba anamtetea na anamkampenia. Huo mzee mwenyewe 2007 walikaa chini kama wazee, wakasema waunganishe Kenya kitu kimoja ili Kenya iendelee mbele. Kula tano pia mimi nikule tano. Alikatalia, akaenda huko kujiapisha State House usiku. Kwani hizi ni Kibaki? Kiapishwa ni Kibaki. Haya. Tukakuja tukasema pana, wacha tuunganishe serikali ili tukue pamoja, nchi yetu ya Kenya ikiwe na amani. Wakaleta ile kitu inaitwa handshake. Nini? Coalition government. Ilikuwa coalition government. Baadaye tukaendesha, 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 wakaendesha, tukaendesha, tukaendesha, ikagurumishwa. Haya, kufika sasa 2013, huo mzee wakati sasa the late, wacha tu nimwambie pale anapumzika, apumzike mahali pema peponi, kwa sababu hiyo mambo alifanya pia sio mzuri. Karudi akapea kijana hao, yani modo wakwa kuwage wewe, hiyo tusauni, tusauni. Ikakuja akachukua William Samoei Ruto, ikakuwa mambo mpaka na referendum. Mtu kama amekupea na ametunyanya, ametutetea pia yeye. Sasa tuunganeni, tuache mambo mingi ya ukabila. Mimi kama usiku wa manane tuko na furaha, manake wamama wetu pia watapata loan, watapata loan za kufanya biashara, na wote watapata loan za kufanya biashara. Na wengine walikuwa wanajiita chini ya maji, chini ya maji. Sasa pia lazima wakuwe na adabu raundi hiyo adabu, wakikuja kuitisha loan, kwa sababu finance naye iko huko, iko huko, cooperative iko huko, na sport pia tunataka Murkomen pia wewe ucheze kiwewe. Gor Mahia tunataka ikuwe sawa, FC Leopard ikuwe sawa, timu zote tuunganishe wa Kenya venye Mr. President ameunganisha wa Kenya. Na nataka kushukuru Hassan Joho, Hassan Joho